Kuna kitu kinaitwa artificial intelligence au wanasema AI au wanasema mimi naziita akili tengenezwa. Kuna jina lingine la Kiswahili ile sikumbuki vizuri, mimi hata tunasema hivi akili tengenezwa, akili mnemba wanasema, si ndio? Haya, asante Mheshimiwa Mnyampa, uko vizuri. Ameniambia akili mnemba au akili tengenezwa limeshakuwa jambo la kawaida. Zipo akili tengenezwa na hizo wanasema ni software nyingi kuliko mnavyofikiria, na huko ndiko ambako tunakwenda, sio tunakwenda, ndipo tulipo. Ile ya kuwasha na kuzima, si ndio akili tengenezwa zenyewe hizo? Je, inakuwa kuwaje katika wakati wa sasa katika akili tengenezwa? Hiyo ni sehemu pia ya kujiwekeza kwa vijana wetu, na wanaweza kujifunza. Watu wetu wa TTCL siku hizi wana zile package zao kuingia online, mnaingia watu wengi kadhaa pale chuoni, mkuu wetu wa kanda na vijana, mkaangalia baadhi ya site wakajua, na humo ndani yake kuna biashara za online business ziko ndani kule, kwamba unaitoa hapa unaipeleka hapa, unatoa hapa unapeleka hapa, ili kuhamisha hapa peleka hapa tu hapa, unaingiza hela. Sasa vitu vyote hivyo wao hawa ni vizuri sisi sasa VETA tukaingia huko ndani tukawekeza katika hiyo akili tengenezwa, akili mnemba kama alivyosema ndugu yangu hapa, Mheshimiwa mbunge. Hili nikasema niliseme kwa sababu naona limeshakuwa kawaida. Tusipofika huko tutakuwa tuko nyuma sana kwa sababu, na inawezekana ni kuwafungulia tu njia vijana hawa waweze. Vijana oye! Vijana safi. Sasa hili ni jambo ambalo kwa kweli pia na lenyewe tuliangalie ndugu yangu.
Lakini kikubwa Mheshimiwa Rais alichokifanya baada ya kuona tatizo hili na wananchi wengi wana shida ya ajira, ametoa ruzuku kubwa katika ada ya vijana. Ada ya vijana hawa analala na kula chakula kila kitu ni 120,000. 120,000. Anakaa nyumbani anakuja kuchukua mafunzo ya ufundi ni 60,000. Sasa unaona Mheshimiwa Rais alivyofanya. Kwa sababu thamani ya kumfundisha kijana mmoja VETA ni zaidi ya milioni 2,900,000. Hiyo ndio thamani. Lakini sasa ile hela yote serikali inaleta ruzuku kwa VETA kuhakikisha vijana hawa wanasoma na mzazi kuchangia 120,000 tu, analala anakula hapo.